Serikali ya Tanzania oye! Chama cha Mapinduzi safi! Kwa niaba ya walimu wote wa Tanzania, kwa niaba ya walimu wa mkoa wa Shinyanga, viongozi wote wa chama na serikali inayotawala, tunatoa shukurani za dhati sana kwa kuwa wewe umetambua umuhimu wa chama cha walimu, umetuwezesha kuwa na nguvu ya kuendelea kuwatembelea walimu wenzetu. Na tunakuahidi sisi walimu wa Tanzania tutaendelea kusimama imara, tutaendelea kuzingatia maadili kama walimu, lakini tunaendelea kuiunga mkono serikali ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Mungu akubariki sana na upeleke salamu zetu za dhati kwa Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, waziri wetu mkuu na serikali yote kwa ujumla. Sisi walimu tuko nyuma yenu. Mungu awabariki sana na karibu sana Shinyanga.
Abadani niwaambie, kwa maagizo mahususi ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan na maelekezo yake ya kila mara na utekelezaji ambao tunakaa kwenye vikao. Nimekuwa napata bahati ya kukutana, wakati mwingine naenda kwenye baraza la mawaziri, mnakaa kwenye vikao, kuna maagizo ambayo yanatoka na pengine unakaimishwa kwenye baadhi ya majukumu. Mheshimiwa Rais wakati wote amekuwa akitoa maagizo, hataki kusikia kero wala changamoto za walimu nchini hapa kama ilivyokuwa hapo awali. Na ndugu zangu, haya mambo yapo na ushahidi upo. Ili serikali iundwe, tunahitaji kuwa na vyama vya siasa, na vyama vya siasa kupitia mchakato wa kikatiba na kisheria kwa mujibu wa sheria ya vyama vya siasa mwaka 1991 na baadaye tukaingia vyama vingi, uchaguzi wa kwanza 95. Chama kitakachoshinda dola ndicho ambacho kitaongoza serikali. Kwa hiyo ni sahihi kwa waliotangulia wenzangu kusema sisi ni watumishi wa chama, wa serikali ya chama cha. Kwa hiyo usijisikie vibaya wala unyonge wala mtu mwingine huko nje, na najua ni huko nje, hapa wote Mwenyezi Mungu anatambua na amewaona na amewateua kwamba nyinyi ni mabalozi wema wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo kwa msingi huo, waheshimiwa viongozi wa meza kuu, naomba kwa sababu ya muda na kwa sababu mimi ni kijana wenu, ni mtoto wenu, natambua nikiangalia watu wangu, najua wakati gani wanahitaji nini, wakati gani wana furaha, wakati gani wamechoka, na tafsiri nayoiona mbele, pamoja na smile nyingi na kupendeza kwenu vizuri na kuwa na furaha kubwa, lakini ndani yake kuna tafsiri naiona ya kuchoka kidogo, kutaka kuongeza bando, na si kingine ni chakula. Kwa hiyo nitazingatia hilo katika hotuba yangu. Hapo vipi? Tusichoshane, na walimu walishatufundisha hayo, si ndio? Andalio la somo linahitaji pia ujue muktadha wa hadhira yako. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, sitaenda mbali zaidi ya nje ya haya ambayo pia mmeyazungumza. Waheshimiwa viongozi, nitambue itifaki kwa heshima kubwa kama jinsi ambavyo ilitamkwa vizuri, nikisha haya ambayo leo tunayafanya kwa maslahi makubwa ya nchi yetu, lakini pia chama chetu cha walimu. Na hii yote ni kutafuta mustakabali na ustawi katika sekta ya elimu kwa majukumu ambayo mmeyataja vizuri sana kwenye risala, yale ambayo kama ni majukumu ya chama cha walimu. Na mimi naungana nanyi mbele ya Mwenyezi Mungu kusema kweli kazi hii mnaifanya vizuri sana. Hongereni sana walimu wangu. Lakini la pili, nizidi kuwapongeza sana na niwashukuru Chama cha Walimu Tanzania, uongozi wote wa kuniona pia na mimi kwamba ninaweza nikaja kwa watu muhimu hawa kuja kuzungumza mbele yenu. Kwa kweli ni heshima kubwa sana ambayo tumepewa ofisi ya Waziri Mkuu, na nikisema haya nifikishe pia salamu za ofisi ya Waziri Mkuu. Ili niondoke kule lazima nipate ruhusa. Mheshimiwa Waziri Mkuu anatambua niko hapa, pamoja na naibu waziri mkuu wetu wanatambua niko hapa. Lakini vivyo hivyo waziri wa nchi Mheshimiwa Ridhiwani Kikwete anatambua niko hapa kuiwakilisha ofisi kwa ajili ya jukumu hili kubwa na adhimu la walimu wetu kupitia Chama cha Walimu ambacho kimekuwa na historia kubwa tangu kuanzishwa kwake.
Kilichoanza upya kusajiliwa mwaka 93, lakini baadaye hata mabadiliko yake na usajili upya mwaka 98 mpaka leo, wamekuwa msaada mkubwa sana kwa serikali na maendeleo ya serikali. Mmedumisha amani na usalama, mmelielimisha taifa. Mimi ni moja ya matokeo ya matunda yenu, mnatambua na mmesema vema hapa. Mimi ni mtoto wa Mwalimu Sipe Specioza Gregory Matongo, ambaye alikuwa mwalimu wa shule ya msingi, tena alianzia walimu wa upe, baadaye akaendelea endelea, mnakumbuka katika kipindi hicho, na mpaka amekuja kustaafu. Na bahati nzuri ya Mwenyezi Mungu, alivyostaafu masuala ya mafao, hilo jukumu nikapewa pia mimi kwenye ofisi hiyo hiyo. Kwa maana ya kwamba kama ninasema uongo au kuna sheria sizisimamii vizuri kwenye serikali, manake zinaanzia nyumbani, zinaanza kutokutenda haki kwa mama yako, na mnafahamu balaa na laana ya mama. Kwa maana hiyo, sisi kuwa kwenye ofisi ya waziri mkuu tunatambua majukumu tulionayo, mbali na mambo mengine yote ya kusimamia utekelezaji wa majukumu ya serikali, utendaji wa mambo yote katika sera zote, katika sekta zote, wizara zote kuzisimamia na kuziratibu kama jukumu la waziri mkuu ambao sisi ni wasaidizi wake, lipo hili pia la kusimamia masuala ya kazi, ajira, vijana na watu wenye ulemavu. Na kwenye eneo la kazi na ajira, kwenye kazi tunavyo vyama vya wafanyakazi. Katika vyama vya wafanyakazi tulivyonavyo nchini viko kwenye shirikisho la vyama vya wafanyakazi TUCTA, na tunaendelea kufanya nao kazi vizuri, na katika mfumo au mpango tunaoita utatu. Utatu ni kwa maana ya kwamba serikali kama mdau muhimu, lakini pia mdau wa pili pale ni shirikisho la au chama cha waajiri nchini, akiwemo serikali mwenyewe ni mmoja wa waajiri, lakini pia upande wa tatu ni mashirikisho ya vyama vya wafanyakazi. Na kuna wanne, yule malaika ambaye haonekani anaitwa International Labour Organization, shirikisho la kazi duniani. Hivi vyote tunafanya kazi kwa pamoja kuweza kuratibu masuala ya haki stahiki na kazi za staa kwa wafanyakazi wote. Sasa kwa chama cha walimu nieleze leo, na mimi nieleze katika kipindi ambacho nimekuwa kwenye ofisi ile, namshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kunipa imani hiyo. Najua ni mkopo, lazima niufanyie kazi, kwa sababu mkopo bila return maana yake unataka kugonga hodi. Sasa kabla mkopo wangu haujawa kausha damu, lazima nifanye kazi kwa weledi na uadilifu ili kutumikia ile imani ambayo amenipa Mheshimiwa Rais. Kwa kufanya hivyo kwenye eneo hili la Mheshimiwa Lea kwa chama chake na vyama vingine vya wafanyakazi, lakini hususan hiki chama cha walimu, kwanza niwaambie na niwape ujumbe kupitia ofisi hii. Mheshimiwa Rais tukifanya naye vikao kupitia waziri mkuu au kupitia naibu waziri mkuu, kupitia waziri wa nchi au mimi naibu waziri, pamoja na makatibu wakuu, Rais anawapenda sana sana walimu na chama cha walimu Tanzania. Rais wetu ana imani kubwa na chama cha walimu Tanzania. Rais wetu anayo matumaini makubwa na chama cha walimu Tanzania. Rais wetu wakati na kuzitafutia suluhu. Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, kama jinsi Mwenyezi Mungu alivyompa neema ya jina lake kuwa suluhu, ametafuta suluhu kwenye maeneo mengi yaliyokuwa yakiwakabili chama cha walimu Tanzania. Na mnafahamu na mnakumbuka vizuri, katika kipindi chote kabla hata ya Mei Mosi, Mheshimiwa Rais hukutana na shirikisho la vyama vya wafanyakazi na vyama vingine ambavyo haviko kwenye shirikisho na huwasikiliza. Lea ni shahidi. Rais huwapa nafasi ya kuwasikiliza, lakini pia hiyo ni ishara ya kuwatambua, na wakati wote amekuwa akituagiza sisi wasaidizi wake kuhakikisha tunatatua changamoto zozote zinazowakabili wafanyakazi, lakini hususan chama cha walimu. Tukitambua nini? Ndugu zangu, walimu katika taifa lolote lile linalotaka maendeleo, maendeleo hayaanzi kwa kuwa na mitambo mahususi, kwa sababu hata mitambo inahitaji wataalamu wabobevu, wagunduzi na wavumbuzi ambao kwa kutumia taaluma ndio wanaweza kufanya hivyo, kwa kutumia maarifa ndio wanaweza kufanya hivyo.
Lakini kazi kubwa ya kwanza ambayo Mwenyezi Mungu anaifanya ya uumbaji, na baada ya uumbaji mtoto akapatikana duniani, kazi ya pili huipokea mama, ili mtoto huyu aanze kumfundisha ajue jinsi ya kujistiri mwenyewe, lakini pia ajue mahitaji yake muhimu na baadaye aweze kusonga. Wajibu mkubwa unaofuata pale watatu huwa ni wa mwalimu. Na mwalimu, kumbuka, huwa anaanzia mama mwenyewe. Na leo nazungumza mbele ya mama walimu ambao wana vyeo viwili, ni mama zangu na ni walimu. Jipigieni makofi mengi sana. Hawa ni watu muhimu sana katika taifa lolote. Ukiona taifa lina wadharau walimu, ukiona taifa haliwapi kipaumbele walimu, ukiona taifa linawadhulumu walimu, ukiona taifa halithamini walimu, ukiona taifa haliangalii na kutatua changamoto za walimu, ujue taifa hilo ni muda si mfupi linaenda kuangamia. Na abadani niwaambie, kwa maagizo mahususi ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan na maelekezo yake ya kila mara na utekelezaji ambao tunakaa kwenye vikao, nimekuwa napata bahati ya kukutana wakati mwingine naenda kwenye baraza la mawaziri, mnakaa kwenye vikao, kuna maagizo ambayo yanatoka na pengine unakaimishwa kwenye baadhi ya majukumu. Mheshimiwa Rais wakati wote amekuwa akitoa maagizo, hataki kusikia kero wala changamoto za walimu nchini hapa kama ilivyokuwa hapo awali. Na ndugu zangu, haya mambo yapo na ushahidi upo. Mtakumbuka katika nyakati mbalimbali kulikuwa kuna migomo ya walimu, uongo kweli? Katika nyakati mbalimbali mtakumbuka mishahara ya walimu ilikuwa mtihani, uongo kweli? Katika nyakati fulani mnakumbuka walimu hata kuajiriwa ilikuwa mtihani, yani kwamba shule moja unakuta ina walimu watatu lakini ina wanafunzi zaidi ya 1000, uongo kweli? Kulikuwa kuna changamoto nyingi, lakini Mheshimiwa Rais kwa dhamira yake njema, Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, pamoja na watangulizi wake, wamefanya kazi kubwa sana ya kuweza kuhakikisha kwamba wanaenda kuzitatua changamoto hizi ambazo zimeendelea kutukabili. Lakini kupitia UTATU pia na ushirikiano na mashirikiano makubwa ambayo yamekuwepo kati ya shirikisho la vyama vya wafanyakazi, chama chenyewe, lakini pia walimu kwa maana ya serikali na vyama vya waajiri, kumekuwa na hatua ambazo tunazipiga kubwa kuhakikisha tuna changamoto mbalimbali ambazo zinatukabili kuweza kuhakikisha tunaziondoa, kuhakikisha kwamba tunaleta haki, uhuru, uwazi na usawa kwa walimu wetu. Na mtakumbuka hata leo hapa mmeenda kwenye hatua nzuri zaidi. Mheshimiwa Rais pamoja na mwenyekiti wetu wa mkoa na delegation yote, itifaki yote ya chama cha walimu, vitengo maalum, lakini pia viongozi wa wilaya na mikoa na viongozi wa kuti. Mnafahamu kwamba nyinyi pia kama chama mmepitia mawimbi, si ndio? Mengi. Na mimi niwaambie, nimepata bahati hiyo nikiwa mkuu wa wilaya Dodoma. Marafiki zangu sana walikuwa chama cha walimu. Oriochi alikuwa haachi kugonga hodi ofisini kwangu pale Dodoma kwa vikao kulingana na changamoto zilizokuwepo na nini. Akina Sefu walikuwa hawaachi, lakini pia nyakati mbalimbali ambazo mmezipitia, vivyo hivyo ilivyo kwenye chama, vivyo hivyo wakati mwingine kwenye eneo la serikali, vivyo hivyo kwenye familia zetu. Uongo kweli? Kuna up and downs zinatokea, lakini jambo la msingi kwa watu ambao wamepewa akili tambuzi na utashi na Mwenyezi Mungu ni kukabiliana na changamoto zilizopo na kuhakikisha jahazi halizami na safari inaendelea. Leo chama cha walimu mmeendelea na safari yenu. Hongereni sana kwa hatua hii nzuri. Na hii ni moja ya mafanikio makubwa ambayo nakupongeza Mheshimiwa Rais, zaidi pia mwenyekiti wetu wa mkoa na uongozi wako mzima pamoja na kitengo maalum, mwenyekiti taifa pamoja na mkoa na ngazi ya wilaya, kubuni swala la kuwa na semina hii ya kukumbushana pamoja na kazi tulizonazo. Tunaweza tukawa tunapata vikwazo vingine vya kisheria kwenye masuala ya rushwa, kwenye masuala ya ardhi, kwenye masuala ya haki zetu kama wafanyakazi, kujua hata chama chetu pia historia yake ni mambo ya msingi. Wakati mwingine unaweza ukawa kama una changamoto ya kifamilia hivi na hujajua sheria, mambo ya talaka na nini. Sasa hii kwenye talaka sio wamefundishaje pale, nataka nisikilize. Tusiye tukafundishwa tukaenda kuziomba. Unafundishwa ili ujaribu kuona namna ya kuziepuka kwa sababu zinaleta madhara makubwa kwenye familia. Kwa hiyo tusiepuke kwa sababu sasa nimejua watanikoma.
Najua kabisa procedure ya talaka. Hapana, sio jambo zuri sana kutengana au kuachana, kwa sababu wanaoumia pale ni watoto, lakini pia nyie wenyewe. Unajua wakati mwingine kuna psychological torture ambayo ni tatizo kubwa sana. Kwenye hatua fulani pia mtaona kwamba tunashindwa kuendelea au tunakuwa na watoto, hata viongozi. Tunakuwa viongozi, na bahati mbaya nimekuwa kwenye familia ambayo haina malezi ya baba na mama. Nimekuwa kwenye familia ambayo hivyo hivyo, umeelewa. Matokeo yake ninakuwa labda pengine na ubinafsi sana, lakini nafanikiwa kusoma. Labda Mwenyezi Mungu amenijalia kipaji na faulu mitihani, lakini malezi yalikuwa ya hovyo. Kwa hiyo utajikuta na ubinafsi sana. Naamini kila kitu ni cha kwangu. Rafael atakuwa anakumbuka vizuri, mwalimu mbobevu. Asante, nimefurahi pia kukuona. Hata wizi unaanzia huku chini. Na walimu wetu nyinyi ndio mmetufundisha, na ndio maana mlikuwa mnatandika viboko vingi sana. Bahati mbaya siku hizi vimezuiwa zuiwa, haki za binadamu na nini. Lakini zamani ulikuwa unaenda shule na matete, unaenda na dumu la maji, unaenda na fimbo 5 mwalimu kaagiza, wengine 10 nzuri umezitengeneza. Ukiwa zimbaya unachapwa nazo mwenyewe. Wakati huo unasoma miti labda, wengine chini ya mti, wewe madarasa ya chini wale miti wanaoanza kuona this is a blackboard ni wale wa darasa la 5 la 6 huko, sababu madarasa machache, majengo yamejengwa kwa tope. Mwalimu wa Kiingereza anapata shida kufundisha wakati mwingine kwa sababu watoto wanatoka toka dirishani, kaptura zinatoboka, dirisha limeisha, matofali yale limelingana na mlango. Sasa mwalimu wa Kiingereza anafundisha this is a door, watoto wana point dirisha kwa sababu vinafanana. Hauwezi jua this is a door na mlango, hamna tofauti kwa sababu vyote vimemomonyoka, imelingana size. Shida kama zile, lakini bado watu walifaulu. Tumewapata kina Lea, tumewapata kina Mwalimu Rafael, tumewapata watoa mada hapa wote wamesoma kipindi hicho, si ndio? Leo tuko kizazi cha Gen Z. Mama Samia ameweka tiles darasani, kaweka taa darasani, sijui vyoo, vitu gani, zana za kufundishia, lakini changamoto unaziona kama zipo. Na nyinyi ndio washauri wakuu. Tumeenda kwenye mabadiliko ya mtaala, tumefanya na maeneo mengine, lakini pia ni kuangalia na kuboresha mazingira ya kazi ya walimu. Sasa haya mafunzo ambayo tumeyapata siku ya leo na yanayoendelea kimsingi tunayozindua siku ya leo, basi yakawe kiongozi na mwalimu au msaafu au mwongozo wetu. Kama kuna andalio la somo na nini na azimio, kuna azimio na andalio. Nilikuwa nayasoma hayo, namsoma tu Mama Specioza anaandaa pale na inakaguliwa ile, si ndio? Nakumbuka siku hizi sijui kama ipo hiyo marking scheme sijui na nini mpaka zinatengenezwa hizo. Sasa hayo yote kumbe hata kwenye maisha yetu lazima kuwe na maandalio, lakini pia lazima kuwe na maazimio. Huwezi kujiandaa afu hujaazimia jambo. Sasa kwenye haya lazima pia kuwe na maandalio na maazimio. Mada tulizofundishwa tukawe mabalozi wa wengine kuweza kuzielewa na kuzifanyia kazi. Lakini pia sisi upande wa serikali tunatambua mna uzoefu na ujuzi na taaluma kubwa ambayo mnayo. Naombeni msichoke, tuendelee kulisaidia taifa letu. Kama nilivyosema hapa, mtoto asipoandaliwa vizuri ndio inatokea. Ukisikia viongozi wala rushwa, haikuanza hivi hivi. Imeanza kwenye wizi mdogo mdogo huko wa karamu, mwalimu kachapa kafanya nini, siku nyingine anaiba anafanikiwa. Tamaa za mali na madaraka zipo. Inaweza ikawepo, kuna watu wakafika sehemu, mama wa watu Dr. Samia Suluhu Hassan anafanya kazi nzuri sana. Uongo kweli? Kwa sababu hata tukikataa, hata Yesu Kristo alisema kwa kweli msiponishangilia hata yale mawe yatafanyaje? Yatashangilia. Tumefanya mabadiliko makubwa kwenye serikali. Aminini ni mimi mtoto wenu, kijana wenu nawaambia. Na hasa mabadiliko hayo ninayajua kwa sababu niko ofisi ya waziri mkuu ambaye ndio mwenye wajibu wa kusimamia utendaji na utekelezaji na uratibu wa shughuli za serikali. Wizara zote lazima ziripoti kwake. Na ili waripoti lazima na sisi tuchakate na tupitie pitie. Kazi kubwa imefanyika. Ukianzia kwenye mabadiliko ya sheria zilizokuwa gandamizi zinazoweka daraja kwa wananchi, zinatengeneza ukuta badala ya kuweka daraja. Ukienda kwenye mabadiliko ya sera, ukienda kwenye mabadiliko ya kimifumo, mabadiliko ya kiutendaji, mabadiliko ya kiuongozi, ni kazi kubwa imefanywa na Dr. Samia Suluhu Hassan. Tutende haki kwa kumpigia makofi mengi. Na wakati mwingine unaweza ukasema unatetea kibarua, la hasha. Mnanifahamu Katambi.
Ni mnaniona hivi hivi, lakini kwenye nyeupe nasema nyeupe na nyeusi ni nyeusi. Kweli kazi imefanyika. Changamoto mnayoijua na wengine ambao labda wanajiuliza ni sehemu moja. Tunayo Biblia takatifu na Korani tukufu. Uongo kweli? Maandiko na maagizo ya Mwenyezi Mungu yako kupitia vitabu hivyo. Uongo kweli? Tuna mashehe, mapadri, wana wachungaji. Uongo kweli? Na maaskofu. Na vivyo hivyo nchi zinaongozwa kwa katiba na sheria na taratibu na kanuni na miongozo na busara. Rais anayeagiza hayo kupitia ilani pia ya Chama cha Mapinduzi na katiba ya nchi. Na ili ayafanye hayo yeye ni kutoa maagizo na maelekezo na kupitia vikao na maazimio. Lakini baada ya hapo watekelezaji na watendaji ni kina nani? Ni serikali anayoiunda, ni akina Katambi, kina Lea na wengine wote mpaka ngazi yote, si ndio? Hadi kwenye jinsia moja hatuyake.